Tanzania. What we got?
Tunaendelea na E-News Big Story.
Oh yeah.
Sasa Mo Music bwana hapa katikati alipotea. Yaani design fulani hivi aliyumba.
Kwani amerudi?
So nisikilize.
Okay.
Yaani kwamba watu wakawa wanasema design fulani kama amepotea ni hayupo, hatumuoni. Sasa kama E-News tupige naye story mbili tatu, na ametuambia kwamba yeye alikuwa anafanya kazi au michongo mingine ambayo ilikuwa inamuingizia pesa zaidi ya muziki unavyomuingizia, na ndio maana akakaa kimya kwa muda mrefu.
Oh yeah.
Lakini anasema mtu akitoka mara moja hawezi kutoka tena, yani yeye kashakuwa star, yeye ni mtu mkubwa. Kwa hata akikaa kimya, akija kurudi anarudi na moto ule ule.
Oh yeah. Bwana Mo Music, moja michongo ambayo pia ameizungumzia ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yake kutokana na kile ambacho amekifanya na amekiintroduce.
Yep. Anakifanya.
Si jamaa sema amefanikiwa sana. Kuna kipindi aliambia E News ana nyumba Mwenge huyu jamaa. Hiyo bwana, Mo Music. Mo Music we. I don't know. Jamaa he's back na amepiga story na E News like that.
Kwa hiyo wewe hukushuka kimuziki, ila kilichokosekana ni release ya ngoma zako.
Sijawahi kushuka kimuziki. Ni kwamba release, kwamba unajua legacy, ukishatengeneza legacy tayari umeshatengeneza maisha yako ya muziki yawe sawa. Msanii atoki mara mbili, huwa anatoka mara moja.
Oh yeah. Wewe ulishatoka.
Labda tu niseme kwamba mara una mambo gani wewe?
Ulishatoka.
Labda tuyaseme hapa ni kwamba sikuwa natoa muziki kwa wakati.
Oh yeah. Lakini hukushuka kwenye game.
That's the sikuwahi hata siku moja.
Hakuna mtu aliyekupita. Hakuna nafasi ambayo imechukuliwa ya Mo Music.
Mpaka dunia inapinduka hapata kuwa na music mwingine.
Aha. Oh yeah. Kwa hiyo unaamini kwamba sasa hivi Mo Music still utakuwa kwenye ile namba ambayo ulikuwa nayo au?
Ndio nakwambiaje, kutoka kwenye Sunny Day, count the minute, hesabu dakika, alafu utaniambia.
Okay.
Kusikika au kutokusikika ni maamuzi ya artist, sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo yawezekana niliamua kutokusikika na sasa hivi nimekuja kusikika.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi mtu anavyosema, unajua huwezi ukamzuia mtu kutoa comments zake kwa sababu yeye ana decision ya kufikiri na kuweza kuzungumza. Lakini anazungumza nini? Wengi wanakuwa wanavalishwa impact na nini, perceptions kwamba akisikia vijiweni huyu amesema kwamba Mo imekuwa hivi, ushindani wao kwa vijiweni wanauleta Mo akazidiwa na Marioo, Mo kafanyaje na hivi.
Mo kazidiwa na Marioo. Wewe haukubali kakuzidi.
Kwa hiyo nane Marioo ana nafasi yake ya, na mimi nina nafasi yangu.
Marioo hajakuzidi. Oh yeah. Unadhani kwamba unaweza ukarudi pale top ambapo ulikuwepo ukawashusha hao ambao hapa katikati wamekufunika?
Mimi na wewe tupo hapa from Sunny Day, let's see.
Yeah. Kwamba lolote linaweza likatokea.
From Sunny Day, let's see. Yeah, we tupo kwenye mechi, kwa hiyo 90 tuzisubiri.
Okay. Oh yeah.
Yeah. Sisemi kwa nini, lakini mimi sikuwahi kuwa nje ya game. Ni huwa na bahati ya kupumzika. By the way, mimi napenda kuringa kwenye music kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu anasema da, kwa nini haurudi? Rudi basi, achia ngoma na nini. Sometimes ni nzuri kwa sababu watu wanakuwa wana miss flavor, wanasema kumbe they do miss me. Kwa hiyo ni faraja kwamba una nafasi yako kwenye game.
Lakini kuna ambao kipindi ambacho uko kimya kwenye game, whether kwa kupenda au kutokupenda. Maybe baada ya kuingia kwenye game kuna vitu ambavyo unajutia kwamba da, hivi vitu vilinifanya nikashuka, au sasa hivi nafasi yangu ambayo nilikuwa nayo sina, au kuna kitu nimemiss au kinamisi kwenye game kwa sababu yangu.
Mbona ng'ang'ania sana kwenye kushuka?
Kwa sababu ulikuwa husikiki mshikaji wangu.
Mimi naona kazia kwenye negative tu, umeshuka umeshuka, na maana yake nini?
Kwa sababu ulikuwa husikiki mzee.
Hapana. Hebu let's be positive.
Wewe niambie kwamba 2019 una kitu gani kikubwa ambacho kilikufanya mjini tukakuongelea?
Of course naweza nikasema kama ni kuhukumiwa ningekuwa mahakamani. Kiukweli sikufanya chochote cha maana.
Sasa kwa nini unakataa kwamba ulikuwa umekutupa tayari, ulikuwa ile nafasi ambayo ulikuwa nayo Mo Music kwamba wanatajwa wasanii watano Bongo Flava Bongo, Mo yupo, ilipotea.
No, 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 no. Yeah, ni of course ni kweli, sio? Lakini sasa hapo sasa umeanza.
Kuna kitu ambacho unajutia labda kwa hicho kipindi ambacho ulikosekana kwenye hiyo top 5?
Hapana. Ni kwa sababu kuna mitikasi mingine ilikuwa inaendelea. Umeelewa?
Ambayo ilikuwa inakulipa zaidi ya ile nafasi ambayo ulikuwa nayo.
Ambayo ilikuwa inalipa zaidi ya hiyo. Na ngoja nikwambie, mpaka hii nakwambia kwamba mpaka hii Sunny Day naifanya, Sunny Day nimeifanya Zambia na nilikuwa nafanya show kule. Kwa hiyo don't see kwamba uone post zangu uone nini, nafikiri artist wanajua, tunajuana kwamba tunakutana huko kwenye show.